Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, wa min al-umuri allati yustahabbu lilmuslimi amaluha fi hadhihi al-ashri, na miongoni mwa mambo ambayo yanapendeza Muislamu kuyafanya katika kumi hili la mwisho katika Ramadhan, al-i'tikafu fil masjidi, anatakiwa akae i'tikafu ndani ya msikiti. Hili ni jambo muhimu sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akilifanya hili jambo la i'tikafu linapoingia kumi la mwisho. Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa riwaya za hadithi zilivyokuja, alikuwa inapofika Ramadhani ya 20 kabla jua halijazama, Mtume sallallahu alayhi wasallam anahamisha virago vyake, anaingia ndani ya msikiti kukaa itikaf. Haonekani kwa wake zake, haonekani kwenye mambo mengine, yeye ni ibada, ibada na yeye mpaka ile siku mwezi unaandama wa Shawwal, ndiyo Mtume itikafu yake imefanya nini? Imekwisha. Lakini riwaya Mtume sallallahu alayhi wasallam Ramadhani ya 21 ile baada salati alfajri huwa ndio anaanza i'tikaf, hatoki mpaka mwezi uandame wa Shawwal, ndiyo Mtume anatoka. Wakati ule watu wanaleta takbira kwa kumshukuru Allah kwa kuwawezesha kuumaliza mwezi wa Ramadhan. Allahu akbar, Allahu akbar, ndio Mtume anatoka msikitini. Hadha huwa Rasulullah. Lakini mimi na wewe maal asafi shadidi hatuliwezi hata siku moja, hata siku mbili, ukaomba ruhusa kazini ukasema hizi siku mbili siku tatu nakaa i'tikaf ndani ya nyumba ya Allah, inakuwa mtihani kwetu sisi. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, tumwangalie Mama Aisha radhiallahu anha anatupa habari gani? Ana Aisha radhiallahu anha, kutoka kwa Mama Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anna nabia sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, kana ya'takifu al-ashra al-awakhir min Ramadhana, alikuwa akikaa itikaf katika kumi la mwisho ndani ya mwezi wa Ramadhan, hata tawaffahu Allah, hakuiacha sunna hiyo mpaka Allah akaichukua roho yake. Thumma atakafa azwajuhu, kisha baada ya mtume kuondoka duniani wake zake wakafata sunna ya mume wao, na wao wakawa wanakaa itikafu kila inapofika kumi la mwisho ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha ya kwamba sisi wanaume tunatakiwa tuache miongozo mizuri kwa wale wake zetu pamoja na watoto wetu. Kama ni mtu ambaye unafanya kheri mbalimbali, ifahamishe familia yako ya kwamba mimi ndani ya Ramadhan ninapopokea mshahara wangu kama ni 60,000 70,000, huwa natoa 30,000 kwa ajili ya kuwasaidia mayatima, ili utakapoondoka duniani watoto wako, wake zako, mke wako aweze kuifanya hii kheri baada ya wewe kuondoka. Lakini leo maal asafi shadid, wanawake zetu tunawaachia mambo maovu mabaya, bali tunapoondoka huwa wanasherehekea kuondoka kwetu. Badala ya mwanamke yule ahuzunike, badala ya mwanamke yule ahisi ya kwamba amekosa mtu muhimu kwenye maisha yake, wallahi Anafurahi wewe unapoondoka duniani kwa yale maovu na yale mabaya na yale mateso ambayo unayoyafanya kwa mke wako. Anainua mikono akisema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu umeniondolea tatizo ndani ya maisha yangu. Lakini wake zake Mtume wanaonyesha kwamba Mtume alikuwa anaishi nao vyema mpaka Mtume anaondoka, wanashikamana na sunna hiyo, hawaiachi mpaka pale mtu anaondoka duniani. Kwa hiyo hapa anasema mama Aisha, kana ya'takifu al-ashara al-awakhira min Ramadhan, Mtume alikuwa akikaa i'tikaf katika kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhan, hata tawafahu Allah, mpaka Mwenyezi Mungu akamchukua mtume wake. Thumma atakafa azwajuhu min ba'dihi, kisha wakaja kukaa i'tikafu wake zake baada ya kuondoka mtume. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 2026, Muslim kaipokea kwa nambari 1172. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii fi sahihi Abi Daud, utaipata kwa nambari 2462.